Habari ya siku ya leo, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kucheza hii solo ya wimbo unaitwa Yesu ni Bwana. Ni wimbo ambao umeimbwa na mtumishi wa Mungu Cosmas Chidumule miaka ya nyuma kidogo, miaka 2000 kama sijakosea. Na umekuwa ni wimbo ambao unaishi miaka mingi sana. Na siri ya wimbo kuishi miaka mingi ni ile anoint ambayo ipo kwenye wimbo, lakini ukiachana na hilo, huu ni wimbo ambao ulipigwa solo ambayo ni peculiar, solo ambayo solo guitar au muziki ambao ulichezwa ni muziki ambao ni unique, kwa hiyo unasababisha kizazi hata kizazi bado watu waendelee kuupenda. Sasa tunachokifanya, of course ni katika ufunguo wimbo unaimba zote tunaimba si Yesu ni Bwana, hata leo tunaimba si Yesu ni Bwana, ametutengeneza Yesu, Yesu ni Bwana, ametubadilisha Yesu ni Bwana, ukatae ukubali shauri yako Yesu ni Bwana, hata leo tunaimba sie ametutengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Nakumbuka miaka ile tukiwa bado vijana wadogo, basi wimbo ukiimba tulikuwa tunasimama watu wote tunacheza kwa sababu ya okay. Sasa nitakufundisha rhythm part alafu nitakufundisha solo part. Tuanze kwanza na solo part of this song. Solo yake nao wafundisha namna ya kucheza solo. Kitu cha msingi cha kuzingatia ni melody ambayo unaisikiliza. Ndio maana kwenye muziki, unapojifunza muziki, sikio la muziki lina mata zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu hiki kinachokifanya unatakiwa kwanza kukisikiliza kichwani. Kikisha kaa kichwani sasa ndio unaanza kuhamishia kwenye frets. Kwa hiyo ukisha kisikiliza kichwani, ukiweza kukiimba mdomoni, ndio vidole vinaweza kukifanya. Kitu chochote ambacho bado haujaadapt kichwani, bado haujawa na uwezo wa kukipronounce kwenye mdomo wako, hautakuwa na uwezo wa kukipresent kwenye vidole. Kwa kitu chochote unachokifanya, make sure kwamba kichwa kimekielewa, lakini pia mdomo unaweza kukiimba, alafu ndio unahamishia vidoleni, kwa sababu unaweza ukaipigia hapa au ukatafuta sehemu nyingine kwenye gitaa ukacheza, lakini kinachomata ni kwamba tusikie melody hii katika kichwa chako. Sasa tunachokifanya nini? Hapa niko katika ufunguo wa A. Katika ufunguo wa A hii ni namba 1 A major, namba 2 ni B minor, namba 3 ni C sharp minor, namba 4 ni D major, namba 5 ni E major, namba 6 ni G sharp minor, F sharp minor, namba 7 ni G sharp diminished na namba 8 ni A major tena. Sasa ninachokifanya hapo kwenye namba 4, namba 5 nacheza sasa, nacheza octave ya namba 5. Kwa Hiyo alafu naruka freti moja naenda pale, ni uzi wa tatu na uzi wa kwanza kwenye octave. Angalia, namba moja, namba nne, namba tano. Sasa kwenye namba tano ndio nacheza octave zake. Do re mi fa sol la ti do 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 re mi fa sol la ti do sol la do re mi fa fa la so fa mi fa la so fa mi do do fa la so fa mi do do fa la so fa mi do do so do ti so re ti so re ti so re. Okay. Hapa ni kwenye, hapa ni uzi wa tatu huu, naanzia kwenye noti ya re re, alafu mi re do fa la so fa mi, alafu do so do, alafu ti so re ti so re. Okay, kwa hiyo tunaanza. Okay. Okay, hii ni mbili ambayo ni hii. Sasa napiga kwa double stop. 3 2 4 2 1 3 2 5 2 1 kwa God bless you for joining this session. Mungu akubariki sana. Kama uko interested kutaka kujifunza gitaa kutoka kwangu, unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. Tunaweza kupata private guitar lessons tukajifunza kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni nusu saa tu kila siku, na session zetu zimepangwa katika miezi mitatu. Kwa that means ndani ya miezi mitatu utakuwa na uwezo wa kucheza gitaa lako bila shida yoyote kabisa. Ninakukaribisha sana, nakukaribisha sana. Unaweza uka subscribe channel hii, lakini pia uka click notification bell ili kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata videos mbalimbali ambazo ninazitoa kila baada ya kipindi cha muda fulani. Ukienda YouTube unapatikana kwa jina la Chavara Media au Chavara Music. Ukienda Instagram unapatikana kwa jina la Ezekia_Chavara, au unaweza kunitafuta kwa Chavara Music Instagram, alafu ukienda TikTok unapatikana kwa jina la Chavara.
You just go there and follow my accounts. I promise you hauwezi kujuta. Kuna vitu vya msingi utajifunza kutoka kwangu. Until next time, bye bye. God bless you and thank you for supporting me. Don't forget to subscribe this channel. Bye bye. God bless you.